Sasa guys, listen to this.
Unasema nilikudanganya.
No, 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 no.
Darasa hata shilingi huku nipatie na hapo unanisema nilikudanganya kweli?
Mimi singekupea do juu nilikuwa tu na najua unatucheza. Naona.
Na sasa ufai kuumia ama kuwa na anything a part of the, because huku ni nepea anything. Na sikukuibia. Ndinanorio nĩ mbia cia TikTok.
Huyu ni Shepherd mwenye mulimchangia.
Ndarĩ mũnoru mũno ũngĩrora video ciakwa.
Mmesikia yale yote ambayo amesema? Amesema kama sio nyinyi watu wa TikTok kumchangia, angenona hivyo. By the way guys, let me tell you something, eh? Wakenya wenye tu, this video is for Kenyans in Gulf countries. Team Strong. Kindly Team Strong, this is for you. Wakati ambao wewe uko na kauruma kako, unajitolea kwenda kusaidia mtu pale na ni mtu hujui, angalia hapo kwenu. Hata kama mamako ako 100%, ako na kila kitu, ako very satisfied. Huwezi niambia, huwezi kosa jirani mmoja mwenye anataka kaunga ama mwenye amekosa sukari hapo kwenu, jirani hapo kwenu. Charity begins at home. Mnajua mnachangianga watu kule TikTok alafu wanakuja wanawaanika. Unaona Shepherd after sasa kujulikana amenunua gari na akajenga, ndio sasa anakuja kuwaonyesha madharau. Anawauliza ningeenda India kufanya nini na nilipona, eh? Watu walikuwa wanachanga pesa ya kwenda India, sio ya kujenga nyumba na ya kununua gari. Wakenya wenye wako hapa Gulf by the way ndio wanachanganga sana sana sana. Wakati ambao hata kwao hakuna baiskeli, wanachangia mtu ananunua gari. Wakati ambao mamako ananyeshewa, analala kwa nyumba yenye ananyeshewa, we uko busy ukichanga changa kule TikTok. Charity begins at home. Sio kuchangia watu wenye hujui. Changia watu wa kwenu hapo, hata kama mamako ako na, wazazi wako wako na kila kitu, changia majirani my friend. Inua hata jirani mmoja hapo. Hata kama ni kupeleka mtoto wake shule, do it. Hata kama utakuwa una at the end of every month unabuyia majirani wenu nini kaunga kamoja kamoja, they will appreciate you. Even if they will not, God will bless you. Yani mimi naonanga vitu zingine tu nacheka. Mnakumbuka story ya Baba Blesso? Baba Blesso mulimuchangia, mkamchangia, akakuja akasema ilikuwa fake. Eh? Mnaona vile mnachezwa? Na ndio ni nyinyi mnakuanga targeted. Yani hata Shepherd, eh? Shepherd yani anaweza fake ugonjwa achangiwe. Mi hata I'm done. I'm done guys. I'm done with this TikTok. Na ndio maana mimi huwezi nipata nikichanga. Kwa michango huwezi nipata. No, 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 no. Imagine unaenda kuchanga wakati ambao mamako anakunywa chai ya turungi. Wakati ambao watoto wako next term watafukuzwa juu ya school fees. Wakati ambao hata huwezi buyia mamako kanyama kamia umwambie please, endeni mununue kanyama at least leo mkunywe kasupu. Nyinyi mko kule kwa nini mnatangatanga kule mkiitisha namba, mkisema pin the number. Haki mimi nakuanga na huruma ingine hata sijui natoanga wapi. Kai. Hapo kwenu kuna mahango, kuna maanti, you have your relatives, you have your neighbors. Are they satisfied, eh? Deal with them first of all. Washughulikie kwanza, wacheni ujinga manzi. Team Strong, mumeanikwa kila mahali. Hmm? I was shocked. Vile mtu alikuwa na wakoni, mnawatumia mpaka nudes. Hmm? Mtu anakwambia usiponitumia 20K nitaanika nudes zako. Na mulikulwa. Huyo jamaa aliwakula. Na sijui ni kwa nini majamaa ndio wanawakula zaidi zaidi. Hmm? Sijuzi mumeona huyu pasta anaitwa Watoro wa Madha vile amekasirika juu mulikataa kutoa sandaka. Sandaka mnatoa tu sandaka tudogo tudogo. Nijipate nikitoa sandaka online.
Nijipate. Kwani ukitoka Kenya huku kwa unaenda church? Eh? By the way, let me tell you something guys. Don't be selfish with your God. Hakikisha umetoa fungu la kumi. Na mimi I always say that. Kama uwezi jenga nyumba ya Mungu na wewe unataka Mungu akusaidie ujenge nyumba yako, how comes? How is that? Think about that guys. Kujenga nyumba ya Mungu sio lazima ati uende church uanze kununua mawe, sijui ununue mabati. Unaweza angalia uone kwa hiyo church yenu hakuna viti, nunua tu kiti moja. Kiti moja, buying a kiti moja in your church can definitely change your life history. Wakati ambao we mwenyewe unasema huwezi kutoa fungu la kumi, fungu la kumi inasimamianga mshahara yako, pesa yako, inakusimamia pesa yako. Na ndio maana unaona watu wengine because they are selfish with God. Toa fungu la kumi, hata kama utatuma mtu apeleke fungu la kumi na akule, wewe ushatoa fungu la kumi. Ukishatoa, Mungu anajua umetoa fungu la kumi. Ndio maana unaona watu wengine wanasema, oh, pesa za Saudia zisaidii, pesa ya Gulf haisaidii, because you are selfish. Because you are self. And I always, mi nawaulizanga swali moja. Tangu ukuje hapa Gulf, umeshafanya kitu inaitwa Thanksgiving? Ukaambia Mungu wenyewe haikukuwa rahisi kumaliza mwaka. Haikukuwa rahisi kumaliza miezi 6 hapa Gulf. Imagine watu wengine hata wanaendanga nyumbani na you don't even do Thanksgiving. It is not easy. Fanya Thanksgiving, ambia Mungu, Mungu asante sana kwa kunibariki na hawa watoto wenye umenibariki na wao. Ambia Mungu ni asante kwa kunibariki na wazazi wangu wote. Ambia Mungu ni asante kwa hiki kidogo ambacho umenibariki nacho. If guys, if at all you are not appreciating God for the small blessings he has been blessing you, atakunini blessings zingine kubwa kubwa kweli. Lazima you have to learn from appreciating the small things God is doing for you. Kwa hivyo guys, let us try to appreciate utu tu vitu tudogo tudogo, na utaona vile Mungu ataanza kutubariki na vitu vikubwa vikubwa. Tujifunze kufanya Thanksgiving, kutoa fungu la kumi, unasaidia majirani hapo kwenu. Anza wacheni niwaambie guys, people will always talk. Ufanye kitu zuri, ufanye kitu mbaya. People will always see the other side. Hawataona ile side mzuri, hawataona hiyo kitu mzuri unafanya. They will see the bad things you guys you are doing. Hata ufanye 99 ikuwe zuri na ka 1 kakue kabaya, they will remember you for that bad thing you have done. For me, mi nafanyanga kitu na naambia Mungu, Mungu wewe tu ndio nataka uone. Sitaki hata binadamu anishukuru. You know what I'm doing, Almighty Father. Angalia, angalia we mwenyewe. Mimi sitakangi mtu aniambia ati asante, ati oh you have changed my life. No. No, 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 not me, not me. Because I know people will always be people. They will always talk behind your back, you know. Ufanye kitu mbaya, ufanye kitu mzuri. Mimi I always say this. Watu watakusema usiku utafika watalala, ama ni aje wadau. Anyway, wacheni tumalizie hapo. Story ya kuchanga changa muache. Angalieni familia zenu, angalieni watoto wenu. Angalia kile kitu ambacho kimekuleta hapa Gulf. Kitu ingine, if at all you came here with no vision, you just came here to work, you don't have any vision. You don't have even a goal to achieve. My friend, you are beating the bush. Lazima ukuwe na goal, lazima ukuwe na mission ya kuku. Yani sema at the end, andika mahali kwa diary yako, andika at the end of 2 years, at the end of 1 year, I would like to have this and this. And guys, hiyo kitu yenye umeiandika kwa hiyo kitabu yako, be very smart. Kila saa ambia Mungu, kumbusha Mungu, Mungu, Ile kitu nimeandika kwa ile kitabu, naomba, Mungu anakuanga na answers tatu, yes, no or waiting. Atakujibu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, atakupigania Yesu, mwambie. Guys, bye for now. See you in the next video. Don't forget to share, like and subscribe and turn on the notification bell. This is the Ivano TV and guys, I'm your host, the Catherine Musyoki from Makueni County.